Na sio kila mechi anafunga, kuna mechi zenye afungi na yeye, wengine wanafunga. So ukicheza na Mayele unakuwa unapoteza akili yako bure. Sasa hatukuja kupoteza akili sisi, hatuchezi na Mayele, tunacheza na Yanga, ndio kitu kikubwa hicho. Kwa sisi maandalizi ni mazuri, tazama watu tumekuja nao kwenye maandalizi ya mechi ya Yanga, tunajua huku level ya Yanga, tunajua wanachokihitaji, tunajua kitu tumejiandaa, na imani kwamba mechi ya kesho itakuwa nzuri kwetu ili tuone tunakwenda wapi. Sehemu Yanga wapo tunafahamu, tunajua wanachokihitaji, tunajua ubora wanao msimu huu, tunajua ubora wa wachezaji, quality wanazo. Kikubwa kwetu ni kwamba tulichokiandaa kitakuja uwanjani, lazima kije, ajili tumekiandaa vizuri, na imani kwamba ukicheza na timu kama Yanga kwa style tunafikia kwa wanatafuta alama chache kwenda kutafuta ubingwa, huwa kama watu wanashambulia, na ukiwa unashambulia ni lazima uache nafasi sehemu zako. Tutajaribu sisi kujilinda kama tuna mpira, ila tukiupata mpira kama hawezi kujilinda na wenyewe, basi tutafanikisha mambo yetu. Tumepoteza mechi za kufuatana nyingi. Siwezi kusema kama kuna shida, isipokuwa tu kuna kama kwenye mpira kuna mambo yanatokea. Kuna mambo yanatokea kama watu wanacheza, kuna style mimi nahitaji watu wacheze, tunajaribu kuifikia, ila sometimes tunafika uwanjani watu wanapotea. Hicho ni kawaida kwenye mpira, mtu hawezi kuwa vizuri kila siku. Kwa kweli ni kitu chenye kinaturudisha uwanjani tufanye mazoezi. Ndio maana sababu tunasema mpira lazima tucheze mechi, tuone makosa, turudi uwanjani. Ni kitu kikubwa kwetu. Tumeona tulikuwa tunatoka, tumeona makosa yetu, tunaona kwa tunakwenda. Mechi zinabaki ni chache, tunajua tunatafuta nini ili tuone kama tutaokoa timu kwenye ipo kwenda sehemu nzuri. Kama tumepata matokeo CCM Kirumba, tukakosa matokeo Nyamagana, siwezi kubali. Kuna mechi ya Nyamagana ilikuwa nzuri, tulipata matokeo. Sasa kama tumeshindwa, sio ajili ya uwanja, tumeshindwa tu, tukubali tumeshindwa. Na mimi binafsi nimekubali tumeshindwa mechi hizo, mechi ya Dodoma tumetoka draw, mechi ya Mtibwa tumeshindwa, mechi ya Namungo. Siwezi kulilia uwanja, nasema tumeshindwa kama timu. Na imani kama tunakwenda kucheza mechi CCM Kirumba, sio eti ilikuwa ni uwanja tumepata matokeo, ni uwanja tunakwenda kucheza, timu zote mbili zinatumia uwanja mmoja. Sasa ni imani kwamba tukiwa vizuri uwanjani, sio shida ya uwanja, tutapata matokeo. Tunahitaji kuwa vizuri sisi kama style tunahitaji kucheza, sisi tuicheze kitu tunahitaji, ili tuna imani kwamba tutapata matokeo.
Ugumu wa hii mechi ni mechi yenye inakuja katikati ya mechi mbili. Tunaweza sema kama ukiitia kwenye wiki tokea Ijumaa na Jumamosi inakuja, kutakuwa michezo mitatu. Sasa hii mechi yenye inakuja katikati ya hizo mechi mbili, unaangalia mchezo wenye ulipita, unaangalia mchezo wenye unakuja, unapaswa kudeal na vitu vingi. Unapaswa kuangalia tumecheza mechi hiyo, mechi itakuja siku tatu after kucheza mechi ya Mbeya Kwanza na siku kama 4-5 mbele ya kwenda kucheza mechi ya nusu fainali. Sasa kwenye tumetoka kwa ule mchezo kwenda kwa huyu, naangalia uchovu, unaangalia pia gisi unaweza hata ukafika kwa ule mchezo mwingine hauko vizuri, lakini kitu cha kikubwa unaangalia kitu gani kinawezesha kupata pointi tatu za kesho. Juu ni kitu kiko muhimu sana. Ni mechi yenye tunapaswa kupata hizo pointi tatu, ni mechi yenye tunapaswa kuendelea kwenye njia nzuri juu tuhakikishe tuko vizuri kwenye ligi. Ndio maana unapaswa kuangalia njia zote zenye zitatuma mchezo unaingia ndani vizuri, na pia unatumia watu wenyewe wanaweza kukupatia matokeo. Sasa kwa hiyo tunaweza sema kama ni mchezo wenyewe uko tofauti kidogo, lakini kwa yote juu tunaamini kama kila mechi ya ligi, sana sana mchezo wa kesho uko very important kwa kusema zile pointi tatu uhakikishe kama unakuwa vizuri kwenye ligi, na pia tunaona kama tunaanza kusogelea malengo makubwa yenye klabu imejiwekea, malengo makubwa yenye washabiki walikuwa wanasubiri kwa hii miaka ya hapa nyuma. Sasa kwa hiyo ni mchezo wenye tutaingia ndani kwa tahadhari kubwa, na ni mchezo wenye tuna imani kama wachezaji wetu watakuja na motisha kubwa ya kutafuta hizo pointi tatu. Kitu cha kwanza, mechi ya Mbeya Kwanza, Juma Shabani hajaonekana juu alikuwa ana yellow card tatu.
Lakini ni kweli kwenye hii michezo mitatu yenye inakuja kwenye hizi siku 7-8, tunapashwa kucheza na uchovu na pia tunapashwa kucheza na kadi zenye wachezaji wamepata. Hatuwezi tukadanganyana. Ni kweli tunapashwa kuangalia mazingira kuelekea kwenye mchezo unakuja wa nusu fainali, lakini pia hatuwezi tukageuza wachezaji juu ya kugeuza. Tunapashwa kugeuza wachezaji, timu ibakie iko balance, timu ibakie ni ile timu yenye inaweza kukupatia performance, sio kusema sasa unatoa wachezaji 8 unatia wengine 8 afu timu inaenda haichezi vizuri. Tunapaswa kucheza na hivyo vitu vyote, uchovu, kadi, lakini tubakize timu yenye iko competitive, timu yenye inakupatia performance nzuri na timu yenye inaenda uwanjani na ina ushindani.
Ce qui est important de savoir aux fans, c'est qu'on ne va pas sacrifier les 3 points pour les demi-finales. C'est ça qui est le message que je voudrais passer à ce niveau-là. Nous sommes obligés de remanier, etc. Et on ne va jamais sacrifier les 3 mois de ces matchs pour la demi-finale.
Kitu kikubwa chenye watu tunataka waelewe, hatuwezi na hatuto ruhusu kitu chochote chenye kesho kinaweza kutuadibu aseni juu tunasubiri mchezo wa nusu fainali. Hapana, sisi nguvu yetu, akili yetu yote iko kwenye mchezo wa kesho, tutafute hizo pointi tatu. Ni kweli tunapashwa kuangalia wachezaji huyu ana mazingira gani nini, lakini nguvu zote zinapaswa kuwa kwa mchezo. Hatutafanya kitu ase acha tuweke hao wachezaji ase tuwasubiri nusu fainali. Hapana, wachezaji wote wenye tunaamini kama wanaweza kutusaidia kupata hizo pointi tatu za kesho tutawachezesha.
On a déjà joué ici deux fois. À Mwanza, je crois, un match de coupe et un match de championnat. Je pense qu'on les connaît. Maintenant, si entre le dernier match et maintenant, il s'est amélioré ou s'est détérioré, on ne le sait pas parce qu'on n'a pas pu aller s'entraîner, parce qu'il y a Geita Gold qui joue aujourd'hui. Certainement, on va le savoir, mais disons qu'il est moyen, quoi. S'il reste comme l'état, comme l'a laissé, il est moyen. Il n'est pas trop bon, il n'est pas... On a vu pire ici dans le pays.
Tumeshachezea hapa CCM Kirumba mara pili, mechi ya FA na mechi ya ligi. Tumesikia kama katika kutokea ile mechi ya mwisho tumecheza na Geita Gold hapa, wamekarabati uwanja, lakini hatukupata fursa ya kufika uwanjani kufanya mazoezi juu wametuambia kama leo kuna mechi ya Geita Gold inachezeka, sasa hatuwezi kufanyia mazoezi pale. Lakini chenye tunaamini kama uwanja umetengenezwa, kama wameimprove ni vizuri. Kama uko kama gisi ulikuwa kwenye hizo mechi mbili, hatuwezi sema kama ni uwanja mbaya sana. Hapana, tumeshagaona viwanja vibovu kuliko uwanja wa hapa kwenye hii ligi, wakati wa hii ligi, na tunaamini kama huyu uwanja hauko katika viwanja vibovu vyenye tulishatembelea. Sasa kwa hiyo yote leo tukimaliza ile mechi kisha tutaangalia uwanja gisi huko, lakini tunaamini kama ukuwe gisi ulikuwa mbele wala ukuwe ulisha improve, tunaamini kama sisi kwetu hatutokuwa na shida sana.
Na mimi nikutoe wasiwasi tu kama mratibu wa mchezo.